Ya watu lakini kuko mtu aliposte événement itakuwa Paris.
Iko mzuri kutaja mtu jina.
Iliona nifuata macommentaires na kuona commentaires karibu zote ni kutukana tu, wale wapagani wasema ile ni kuiba biko, ile ni baibi bamwizi. Kwa nini? Ni kutokana na unabii ngisi biko na shusha unabii. Eske ningetaka niulize, unabii watu wanastahili kuusikia ama wapuuzie tu unabii?
No, unabii haiko vibaya kuisikia, lakini Biblia inasema uifanye nini? Uichunguze, Udiscerne ile unabii.
Uichunguze.
Eske ile unabii ni unabii wa kweli? Na ndio maana katika unabii inabidi kuwa na esprit ya discernement. Uwe na ndio nini esprit ya discernement na roho ya utambuzi, wala roho ya utambuzi lazima uwe nayo kutambua kama eske hii unabii ni unabii wa kutoka kwa Mungu wa kweli wala haiko, paske watapeli wengi wa unabii wako wengi, na ndio wewe uko naleta shida sana makanisa.
Wa kweli. Sana kabisa.
Na ndio maana watu wawe hange sana na wanabii, paske Biblia inasema sema siku za mwisho kutakuja wanabii wa uongo ambao watadanganya wengine, watu wengi sana na maunabii.
Wa uongo.
Usijenge kwa unabii, lakini ujenge kwa nini? Kwa neno la Mungu.
Kwa msingi wa Mungu we, msingi wa neno la Mungu.
Jenga kwa neno la Mungu, paske unabii wa kwanza, ndugu yangu mwenye uko unanisikia, unabii wa kwanza ni neno la Mungu. Usijenge juu ya unabii, jenga juu ya maandiko, itakusaidia.
Maandiko
Maana maandiko ni unabii wa kwanza wa kutosha, itakusaidia.
wa kutosha.
Hapana kufata kila unabii. Unabii hatukatali kama haiko, hakuna unabii wa kweli. Unabii iko, kuko na banabii wa kweli na kuna wanabii wa uongo, lakini Biblia inasema tutawatambua kwa nini?
We ndio wa uongo, kwa matendo.
Kwa matendo yao. Bien aimé, utawatambua kwa matendo yao kama huyu ni unabii wa kweli, paske hata mfumo, acha nikuambie ndugu yangu mwako unanisikia, hata mfumo anaweza kukuambia vitu vya kweli.
Ndio, hapana, atabakia mfumo tu we.
Eske utamuita ni nabii? Na anakuambia kila kitu chote ndugu yangu, atakuambia na kupapasa na kupatia maisha yako yote. Unasema oh, eske utamuita sema huyu ni mtumishi wa Mungu?
Hapana.
Hapana, omba Mungu akupatie discernement ya kujua kama eske huyu mtu ya ujue kutambua eske huyu mtu mwenye iko nasema hivi anatoka kwa Mungu wala hatoki kwa Mungu.
Akupatie kujua kutambua.
Mungu atakupatia alama ambayo itakujulisha kama huyu mtu hatoki kwa Mungu.
Ndiyo. Amen. Mumesikia ndugu zangu, nyie musiandike macommentaires ku mitandao, muone mtumishi ama mjakazi iko nafanya unabii, mutukanane, muandike matusi pale. Sasa mutakuwa muko batoto ba Mungu. Muichunguze, na ukimaliza kuichunguza umwache, unyamaze zako, ufate ukweli, ufate neno la Mungu. Lakini ukienda tena unaanza chambana, unaanza andika matusi pale, na unajiona kama wewe ndio mwenye haki, ule mwingine ni nabii wa uongo, na we tayari unakuwa umekosea.
Umekosea sana.
Umesikia pastor anasema chunguza, Chunguza vizuri na uombe Mungu akupatie ufahamu, roho ya utambuzi, Akupatie kutambua kabisa.
Chunguza sana. Roho ya utambuzi. Ya discernement.
Ukimwona mtumishi ameanza leta zake, unatambua sasa huyu anatoka kwa Bwana.
Huyu ni mtumishi anatoka kwa Bwana. Utamtambua tu, hata bikwe namna gani utatambua kama huyu ni mtambua wa kweli, huyu ni mtumishi wa kweli wala huyu ni mtumishi wa uongo.
Utamtambua.
Paske wako.
Kingine sasa, kutokana na tuko mwa hii tu neno yetu ya kwanza hii ya kujua mtumishi wa kweli wa Mungu. Sasa kuko hii ya kusema ulongo wa Israeli, udongo wa Israeli, maji ya upako, mafuta ya upako, watu wameshateseka sana. Unakutana mtu anazizima, anafunga miezi na miezi hakule, anahakikisha ndio uza mafuta ya upako, hakikisha apate budongo ulitoka Israeli, ulitoka kaburi ya Yesu. Batu ninafata macommentaires kabisa tukana yetu udongo wa Yesu wa Israeli, mai siyo ya Yordani, nini na nini. Sasa pasta, ili unaweza sema hako namna gani kubatumishi bebiko naenda Israeli, banaleta budongo kubuujisha, banaleta mai kuujisha, banaleta vya wapi na vya wapi, mafuta ya miza siyo nini banaileta kutoka Israeli, banakuya ujisha Afrika, Ulaya, eh?
Kweli tulikuwa tunapenda hapa upime kututafsiria mzuri kuhusu vile vitu.
Unajua ndugu yangu, mtoto wangu, unajua kama watu wengi wako wanaingia mudanganyifu kwa hiyo mambo. Sababu gani? Kuna Biblia nasema watu wengi watakuja kwa jina la nani?
La Bwana.
La Bwana, wanafanya miujiza na unasema sema hao watu wanatoka kwa Mungu, lakini sio ile miujiza ndugu yangu haitakujulisha kama huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu kuna utofauti kati ya karama na nini na wokovu.
Kwa Mungu. Na wokovu, karama nyingine.
Mtu anaweza kuwa na karama lakini hajaokoka. Ndugu yangu mwako unanisikia, si kusema seme mtu iko na karama ndio anaonesha kama anaokoka. Karama ni gifti, ni kado, ni zawadi yenye Mungu anapana, lakini wokovu iko tofauti na karama.
Tofauti.
Sasa usi confirm, usihakikishe kama mtumishi wote mwenye anafanya miujiza aseme ni mtumishi anatoka kwa Mungu. Ukiona, nitakupatia mambo matatu ndugu yangu.
Ndio.
Ukiona mtumishi anatumikisha mambo matatu, anatumikisha mafuta, anatumikisha maji, anatumikisha chumvi, anatumikisha nini ingine, budongo ya Israeli, utie iko question mark, utie iko alama ya ulizo.
Ile budongo Israeli.
Ni kusema huyo mtumishi kuna uongo ndani, paske mtumishi wa kweli hawezi kutumikisha vile vitu. Biblia ikutuambia tutumikishe vile vitu. Biblia inatumikisha, tunasema tutatumikisha jina la nani?
Ndio.
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Maana Biblia inasema sema ishara na miujiza itaambatana na wale wafanyane nini? Wanaomwamini Mungu. Kwa kunyoosha mikono kwa jina la Yesu mapepo itafanya nini?
Yatatoweka.
Yatatoweka. Hapana kusema wanakudanganya, oh, mafuta, kamata mafuta, udongo ya Israeli, chumvi, ile yote ni vitu ya shetani.
Udongo wa Israeli. Chumvi.
Bale basharlata watu wanatoka kuzimu ndio wanatumikisha ile mambo kwa kusema wapoteze wa nani?
Watu.
Watu wanakamata, ndio wenyewe wanatawala mwa hii dunia juu ya kupoteza watu. Ndugu yangu, ukiona hizo maalama achana nayo mambo, toka hata mwa hiyo kanisa, usibaki.
Haleluya.
Toka mwa hiyo kanisa, kwa sababu tayari ukibaki mwa hiyo kanisa utakuwa be taken, utakamatika.
Ndio.
Utakamatika. Toka mwa hiyo kanisa uende tafuta kanisa ambao wanazungumza jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ile ndio kanisa ya kweli, ile ndio watumishi wa kweli. Lakini ukiona mtumishi iko natumikisha hiyo mambo, huyo haiko mtumishi, ni mtu mwenye anatoka kuzimu. Ile ninaisema ndani ya na conviction ndani ya roho yangu, naizungumuza name e a conscience, naizungumuza ndani ya moyo wangu, inatoka ndani ya moyo.
Ya moyo.
Ange na wale watumishi.
Mumesikia ndugu zangu, Pastor Ngisi hapa anasema missionnaire Pastor Sadiki Amani anasema kama uko mkanisa unaona mchungaji iko natumikisha budongo wa Israeli, mafuta ya Israeli, maji ya upako, sijue vitambala vya upako, sijue machumvi.
Ndio ile. Ule haiko mtumishi wa kweli.
Achana na kanisa hiyo.
Haiko mtumishi wa kweli.
Tafuta kanisa ambayo inaponya mapepo kwa jina la Yesu.
Na hata kanisa yenyewe iko natumikisha miujiza tu, abahubiri juu ya zambi.
Ya zambi.
Toka mwa hiyo kanisa ndugu yangu. Toka mwa hiyo kanisa.
Unasikia ngisi pastor anasema kanisa mabaraka baraka, kanisa haitaki kujua kama zambi ziko, haitaki kuambia kama siku za hukumu zinakuja.
Toka mwa hiyo kanisa. Toka mwa hiyo kanisa. Toka mwa hiyo kanisa. Toka mwa hiyo kanisa.
Ha?
Wanapenda tu kuonesha utabarikiwa, utapata manyumba, utapata magari, Mungu atakupatia mke. Hakuna kuhubiri juu ya dhambi. Toka mwa hiyo kanisa. Toka. Wale iko batumishi ya kweli.
Tuishabarikiwa zamani.
Kishabarikiwa, Mungu ashatubariki. Kwa wakati unapookoka tayari uko na baraka.
Unakuwa uko mchaguliwa.
Uko na baraka tayari.
Sasa siyo mchaguliwa yetu atakuwa ana baraka.
Tayari kama tu ukishaokoka unaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa ile ni baraka tayari. Kwa sababu wakati ukikuwa ndani ya Yesu lazima utapata ile ingine mapesa, manini, Biblia inasema ni ongezo tu.
Ni nyongezo.
Haiko kusema senjo baraka zile za hata ile ni banaita nini?
Magari nini ile ni manyongezo, manyumba vile lazima tuvipate.
Ile manyongezo, ile ni mafanikio, ile tutavipata vile. Biblia inasema tutafute kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, Vingine vyote vile vimagari na vile vile havina maana, uipate usivipate vile havisikubebe muda sana vile.
Vile tutavipata tu. Tutaongezewa. Havina maana. Kitu cha kwanza ni kutafuta Kristo.
Tafuta Kristo wa kweli, ile ndio itakusaidia. Vile vingine vya magari, utapata nyumba, utapata ile ni maupuuzi. Haiko vibaya, lakini hatukatali aseme hatusemi, hatuko hapa kukatala mtu asitafute lakini sasa usiende kubale watumishi aseme oh, batakuombea upate banani gari, upate nini manyumba.
Asende kuibada. Manyumba.
Haiko vile. Sisi tunasema wewe utafute kwanza Mungu, vingine utavipata, upiganishe na maisha. Kupata vile ni rahisi, ni eske utavipata vitatoka mbinguni?
Hapana.
Mimi naomba kufanya nini?
Vinahitaji tu wewe ufanye kazi.
Ile ndio ile tu ndio solution.
Wewe ufanye kazi.
Piganisha utavipata.
We
Utapata pesa, ukifanya kazi utapata vile vyote, manyumba, magari, makila kitu chote, lakini ujisakrifie, ujitoe, utafute nini?
kila kitu.
Kazi, na ile vyote utavifanya nini?
Kazi
Utavipata, utaviuza.
utavipata. Sema ni washauri kidogo kuhusu hiyo ya baraka hiyo.
Yeah.
Nikizani mubadilishe maombi. Baraka tushazipewa zamani.
Ushazipewa tayari.
Baraka tulizipewa zamani kitambo, vyote tushavipewa. Kitu cha chiko pale, we omba Mungu akujaze nguvu. Akujaze nguvu za kutumika. Akufanye kuwa mwenye bahati mudunia.
Utumike.
Utumike.
Tumika, usikue parese, usikue muvivu, aseme unabakia pale.
Usikale kwe muvivu, Bwana atatenda, Bwana atatenda.
Oh, basi, pesa hazitatoka mbinguni ndugu yangu.
No.
Pesa hakuna, eske maombi inaleta pesa?
Maombi hailete pesa.
Hapana. Maombi haileti pesa. Yenye inaleta pesa ndugu yangu ni kutumika. Tumika na utapata pesa. Juu hata wapagani nao wana pesa. Si wako na baraka?
Na wanabarikiwa.
Bako na mapesa, bako na manyumba. Utakutana bapagani bana mapesa, bana manyumba na bako bapagani. Sasa ile haiko ndio kusema ndio vitu vya baraka.
Njo baraka.
No, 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 no. Baraka haiko vile.
Baraka ni kumtafuta Kristo, kumjua Mungu.
Ni kumjua Mungu. Ya, ndio kitu.
Sasa ningependa niulize pastor. Ningependa niulize kitu kidogo kwa hii ni mstari yetu ya kwanza ile tu kwako tu. Haleluya.
Amen. Amen.
Nyie ambao mnatufuatilia, mumtafute Kristo. Kwa maana siku zinaisha, Yesu anakuja. Na Biblia inasema alienda kama mwana kondoo, lakini atarudi kama simba. Atarudi kama simba.
Amen.
Sasa hiki njo kipindi cha kumrudilia Mungu. Njo kipindi cha kutafuta uso wa Bwana. Njo kipindi cha kujua kama uko muzambi utoke muzambi. Njo kipindi cha kuyua inahitajika ubadilike. Kwa maana hatujue nyakati. Ni sawa vile unaweza kuko pale unaona mvua inanyesha. Sasa imagine, jiulize pale kwa uko sai, Kristo akikuja, Yesu Kristo akirudi, utaondoka naye ama utabaki? Utahukumiwa ama utawahukumu wale watenda dhambi? Kwa maana Biblia inatuambia tutawahukumu wale watenda dhambi. Sasa Yesu akirudi, utakuwa muparadiso? Njo swali yenye ujiulize sahi.
Ndio swali la pasha kujiuliza. Ile ndio nafaa kujiuliza sasa.
Juu deba yetu hii yote, msukumo yote ni kusema siku moya ukwake ndani ya paradiso, ukuwe ndani ya kifua cha Abrahamu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunaweza ongea mengi, lakini yale ambayo utatoa ndani ambayo yanakufaa inaomba ya kutendea makubwa na maajabu sana. Ndio hivi tunaendelea na deba yetu. Deba inaendelea. Tunahitaji tufike mbali, lakini tunawahitaji nyinyi. Tusiseme tu mubisikie mubiache pale.
Ifo kumitia matendo, kutia hii mambo yenyewe tuko tunazungumza matendo ndugu yangu. We mwenye uko mtumishi mwenye uko natusikia, tuko tunazungumza neno naitwa mtumishi wa kweli ni nani? Ndio tuko tunazungumza. Sasa acha bujanja, acha mambo ya ujanja mu mambo ya Mungu.
Jitoe katika roho na kweli, na Mungu atakusaidia. Kiroho na kweli ni namna gani? Ni kujitoa kiroho, kimatendo na kimwili.
Kimatendo. Mm.
Kiroho na kimwili, ndugu yangu, lazima uonekane kiroho na uonekane kimwili vile vile.
Mm.
Hapana kudanganyika, kudanganya watu kusema kama wewe unatumikia Mungu, kumbe unatumikia shetani, unatumikia dunia na ujui huko tu unajikamufle, unajiingiza mu bya Mungu tu, unajiinfiltre bya Mungu, lakini bado haujaokoka.
Shetani na haujue unaenda.
Ndugu yangu, tutasoma neno katika Mathayo sura 7 na mstari wa 16 inasema nini?
Mm. Mm.
Mutawatambua kwa matunda yao. Je, watu uchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Mm. Mm.
Mibaruti ni kesho inauliza hivi.
Mm.
Biblia inasema tutawatambua watu wale kwa matunda yao.
Yao.
Ni kusema kwa matendo yao ndio utatambua kama huyu mtumishi ni mtumishi wa kweli wala haiko mtumishi wa kweli.
Mm.
Kwa sababu gani? Kuna watumishi wengi sana wako wanajiinfiltre, wanajiingiza tu, na utawatambua kwa nini? Kwa sababu hautamtambua mtumishi kwa titre, kwa cheo, kwa jina, hapana. Utamtambua mtumishi kwa matunda yao, kwa matendo. Hata hembe utatambua mti kama hii ni mti wa embe kwa ile matunda ya embe utajua kama hii ni embe.
Mm. Kwa matunda yake. Ukiona hembe unajua ni hembe.
Embe ukiona embe unasema hii ni embe.
Mm.
Na mtumishi nao ni vile, utamtambua kwa matunda yake, kwa mwenendo, kwa tabia yake.
Yake wake.
Unakutana ni mtumishi lakini ana tabia mbaya sana.
Mm. Mm. Namuna ya kuhubiri yake utamtambua.
Utasikia hata mkuhubiri, utasikia hata mkusema, utasikia gisi hata eske ananyenyekea, eske anakuwa mwaminifu kwa Mungu, utamtambua.
Mm. Mm. Mm.
Na ninataka nikupatie mambo matatu, nafikiri tunaweza kumalizia pale.
Ndio, ndio kweli.
Mambo matatu ambayo itakujulisha mtumishi kama huyu mtumishi ameitwa na Mungu wala kuitwa na Mungu. Ya kwanza, mtumishi wa Mungu lazima ajinyenyekeze.
Mm. Mm.
Ya pili, mtumishi wa Mungu hana kiburi.
Mm.
Hana kiburi. Ya pili, mtumishi wa Mungu ni mtu mwenyewe anafanya nini? Hapendi pesa.
Mm.
Ukiona mtumishi mwana anapenda pesa sana, yeye kazi yake ni kuangalia pesa, anataka kutabiri vitu ya pesa, akifika fasi munipatie pesa, anapenda pesa sana.
Mm. Matoleo, pesa, pesa. Mm.
Ule umutie ko point d'interrogation.
Kwe kabisa.
Kitu cha tatu, alama ya tatu ambayo utamjua ule mtumishi, ile ni makategoria ya watumishi.
Mm.
Ule mtumishi utamjua namna gani? Katika kupenda wanawake.
Mhm.
Au yaona wale watumishi?
Biko sana.
Eh?
Biko.
Banapenda banamuke, banapenda banaume.
Ambiance.
Ambiance banaipenda sana. Utakutana iko naenda ni mtumishi anahubiri, ni mtumishi anatabiri, ni mtumishi anajimelaze na vya dunia.
Anajimelange na mambo ya dunia.
Unakutana iko nafanya usharati na wanaume na wanawake.
Mm.
Ujue ule ni mtumishi ambayo utajua kama huyu ni mtumishi wa kweli wala iko wa kweli, ni mtumishi wa uongo wa shetani.
Mm.
Paske mtumishi wa kweli hawezi kupenda wanawake, hawezi kupenda pesa, hawezi kuwa na kiburi.
Mhm. Mm.
Ni mtu ananyenyekea, anashuka mbele za Mungu na hajitapitapi sana.
Mm.
Ukiona mtumishi anapenda kujitapa, ajionyeshe kama yeye iko na hii, yeye ameenda fasi, anataka kujionyesha kama yeye ni wa hatari.
Mm. Tafuta vyeo. Mm.
Ule ni mtumishi wa dunia, ni mtumishi wa shetani. Bale batu tabatambua, ile ni maalama zile niko na kujulisha wale watumishi ambao hawakuitwa na Mungu. Kwa sababu mtumishi mwenyewe aliitwa na Mungu hawezi kupenda wanawake, hawezi kupenda wanaume.
Mm. Mm. Mm.
Mtumishi mwenyewe aliitwa na Mungu hawezi kupenda pesa.
Mm.
Ukiona mtu anapenda penda pesa sana, ule haiko mtumishi wa Mungu.
Mm.
Ukiona mtu mwenyewe anapenda nini, anakuwa na kiburi sana.
Mm.
Kiburi maana yake orge inapita, iko naona batu bengine na bazarau batu bengine, labda anajua kuhubiri sana, naona watu wengine hawajui, anakamata watu wengine na wazarau, watumishi wengine na wazarau.
Inamupita. Mm. Mm.
Ujue kama huyo mtumishi sio mtumishi wa kweli.
Wa kweli. Faux, faux, faux pasteur.
Huyu ni faux pasteur, faux serviteur de Dieu.
Mm.
Haiko vrai serviteur de Dieu.
Mm.
Ile ndio maalama zenye zitakujulisha mtumishi ambaye ameitwa na Mungu. Mungu nawaza
Tunamalizia hapa kipindi chetu cha siku ya leo.
tunamalizia kwa siku ya leo, tutaendelea.
Tutaendelea na siku za kukuya.
Munatuonaka kila siku Diacre Jean pamoja na Papa Pasteur, lakini siku za kukuya tutawaletea mgeni, tutawafanyia surprise.
Yeah.
Ndio. Mungu awabariki sana nyote ambao umeendelea kufuatilia kipindi chetu, mumeendelea kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki na Mungu aonekanie. Wale wote ambao wako na partager nao wanafanya
Wanatangaza Injili.
Munatangaza Injili, manake nyinyi na sie tuko pamoja.
Tuko pamoja. Mtalipwa gisi na sisi tutalipwa kwa sababu mnafanya kazi ya Mungu.
Mshahara itakuwa hiyo hiyo.
Inabidi kupartager kabisa, kugabua hii video watu wengine wapate kusikia hii neno la Mungu.
Na basi mbele ya yote ningependa tunamaliza, lakini ningependa Papa Pasteur kama iko na kaneno kadogo kanezi sema.
Mimi ninashukuru sana kwa hii topic.
Ndiyo.
Hii topic ni topic mzuri sana, ni thème mzuri, ni kichwa cha mzuri sana. Nitawaomba kabisa mutusaidie mupartage hii mambo, kwa sababu watumishi wengi sana wanasumbua watu sana mwa hii dunia.
Wanasumbua.
Na njoko nakutana makanisa mingi watu hawapendi tena kwenda makanisa, hawaamini tena watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Wanakamata kama watumishi wote ni washarlatani wa uongo.
Ni sawa, ni wa uongo.
Hapana, sio watumishi wote ni wa uongo. Ni kuna watu wanajiingiza, wale wa kujiingiza, wa infiltre, hawakuitwa na Mungu, na njoo wako wanatuletea mashida, wanatuletea matatizo, wanaharibu kazi ya Mungu.
Hawakuitwa.
Lakini tuko tunawahubiri na kuwaonesha maalama za kujua watumishi wa kweli na watumishi wa uongo utawatambua namna gani.
Na watumishi wa uongo.
Njoo objectif na hii TV yetu inaitwa nini?
Ni Mkristo wa kweli.
Mkristo wa kweli. Tunataka tuwaoneshe vitu vya ukweli na mtambue jinsi mtakavyo tembea katika dunia hii. Kwa hiyo Mungu awabariki. Nafikiri tutaendelea masiku ziko mbele.
Basi hivi tunataomba tumalize kipindi chetu ngisi tulianza kwa maombi, na tushukuru Roho Mtakatifu, tushukuru Mungu mwenyewe mwalituwezesha kuanza na kumaliza, na tuwatie mikono ya Mungu nyote ambao mnatutazama. Karibu Papa kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru Mungu kwa kuanza pamoja nasi.
Asante Yesu Kristo, tunakushukuru, wewe ni Mungu wa Mungu wa Mungu, ulianza umemaliza basi na sifa
Tunashukuru kwa hii Mungu, neno la Mungu ambao tumechangia kwa siku ya leo. Bariki wote ambao wamesikia maneno yako, ambao Mungu unawatambua na kuelewa, ili wapate kutembea katika roho na kweli na wakutumikie katika roho na kweli.
uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Baba, nashukuru Mungu jina lako, maana Roho yako Mtakatifu atawasaidia, Roho yako Mtakatifu atakuwa pamoja nao, Roho yako Mtakatifu atawawezesha, Roho yako Mtakatifu atawaongoza ili watembee katika mapenzi yako.
Wote ambao wanatazama na waweka mikononi mwako, uonekanie, wapiganie katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, acha utende, acha maisha yetu katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo.
Baba, tunakushukuru Mungu mzima, maana Roho yako Mtakatifu atafanya kazi na kutusaidia na kutuwezesha katika maisha yetu ya kiroho kama vile ya kimwili, ili tupate kutumikia katika roho na kweli.
Wewe msaada karibu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wa kurehemu, unapotubariki Bwana katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo.
Baba, asante, maana utakuwa jibu kwa wote ambao wametusikia, na utakuwa jibu kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho na kwa ajili ya maisha yetu ya kimwili. Utusaidie katika dunia hii ya shida, dunia ya matatizo, ili tutembee katika mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.